Usi Shafii huyu. Shafii!
Ah. Oh, TX. Oh, ni aje familia?
Unatafuta nini huku?
Ah, mwanangu nilikuwa na winda, si unajua mambo ya mawindo maniga. Oh, vipi mwanangu?
Sana.
Bali.
Uhakika. Shika basi. Shika hii mwanangu, shika hii tule hapa.
Tuonani mzee. Okay, da tunapo uhakika kabisa.
Sio kiziwi, alipangalo Mungu hawezi kulipangua.
Ngoja niongee na simu kidogo hapa.
Eh.
Alafu tule.
Ah, okay, basi poa mwanangu, hamna noma.
Eh, hello baby. Anakuja muda sio mrefu, nakuja muda sio mrefu. No, nilikuwa napita hapa. Ah, sasa nilikuwa nimekuja kuchukua msosi hapa ndo nikakutana na Shafii. Kwa hiyo nilikuwa na msosi wangu. Sasa nimemkaribisha mara moja tu nimeona kaja.
Kumekucha, kumekucha.
Ndo yuko hapa anataka kula huo msosi wangu. Tunakula naye maana yake. Ah, uko na mama hapo? Mpe basi simu. Shikamoo mama. Salama, naendelea vizuri. Niko sehemu hapa nilikuwa nimeagiza chakula. Sasa amekuja kuna jamaa wangu mmoja kama unamkumbuka yule mnene mnene. Anaitwa Shafii. Ndo nimemsalimia tu kidogo, naona kaja kashashikilia chakula changu hapa na yeye anataka kula hicho hicho chakula changu. Ah, sasa mimi si unajua nimeumbiwa moyo tu mzuri, nikasema hata kama kinakuwa ni kichache lakini acha tu. Si unajua watu wenyewe mjini hapa mtu unamuita mara moja tu kesha kuja. Nikawa sina namna. Ah, mjomba Mashaka yuko hapo? Mpe simu.
Kumekucha, kumekucha.
Oh, sasa mwanangu, yani kila mtu unaongea naye mpaka unitaje, ndugu zako unaongea nao mpaka mwanangu unitaje tena hapa. Sasa mbona kama hiyo ndio kama tunadhalilishana mwanangu.
Bado hujasema.
Sasa hayo maneno yote yanatoka wapi tena?
Relax. Mjomba. No, hatugombani, nisikilize basi. Nilikuwa nimekuja Koko hapa. Kwa Aslay Miogo. Sawa kabisa, kwa Aslay Miogo hapa Koko. Ah, ulijua yuko Mwanza tu. Ah, Mwanza yupo huko kwenu. Wako Dodoma pia na Koko huko hapo. Sasa ndo Koko tulikuwa Koko hapa. Ndo nikawa nimeagiza mimi samaki mmoja na miogo. Sasa nikawa nimemuona Shafii kwa pembeni.
Sasa mimi hapo nimefuata nini hapo? Yaani huwezi kuongea tu mpaka unitaje tena hapa.
Nisikilize.
Mwanangu,
Sasa nikawa nimetishia tu kumuita asije jamani.
Sikilize mwanangu. Ah. Fuja kumbe na wewe mwanangu, kumbe sometimes kumbe inakuwa kama ni mieusho.
Ni no, usiwaze.
Hebu nisikilize. Ah, hapana mwanangu. Haya mambo mengine inakuwa tunakuwa tunadhalilishana. Yaani wewe kuongea mpaka uanze tena kunitaja mimi.
Usiwaze.
Sasa mimi hapa nahusika vipi mwanangu? Yaani kuja kula tuna yaani kama unanisimanga. Wewe si umeniita hapo nje.
Bado hujasema.
Relax. Wewe mwanangu tunakula.
Sio unakuwa mieusho.
Kwa hiyo mjomba, nilikuwa nimekuja sasa hapa kwa Aslay Miogo, nimeagiza msosi. Nimeagiza wa kwangu tu, yani nimetishia tu kumuita hivi. Asije jamani.
Oh, mwanangu nisikie mwanangu.
Unasikia?
Oh, shika shika mwanangu.
No, usiondoke. Usiondoke mwanangu, usiondoke mwanangu.
Emshi.
Sawa? No, no, usiondoke.
Ah, mimi nasepa mwanangu kama vipi mwanangu?
Wewe ndugu yangu bwana. Unasikia? Naomba usiondoke. Sawa? Usiende bwana. Wewe ndugu yangu bwana, usiondoke.
Au sio?
Shafi usiondoke bwana. No.
Hebu mwanangu sikia, hebu baridi mwanangu.
Unasikia? Ah, usiende mwanangu. Sawa? We ndugu yangu, we damu yangu. Usidongo.